Waadilifu. Kwa hivyo inshallah kwa hizi dakika 6 tukaribishe inshallah aweze kutumia na wao hizi dakika 6 tafadhali.
Haya, asante. Anza kuhesabu. Kwanza, kitu ya kwanza, mwalimu wa Kiislamu amekuwa na mambo mengi, maneno mengi, lakini jinsi anavyoendelea kuongea ndivyo anaendelea kujikoroga. Sasa mimi nasema hivi, mahali mwiba ambapo unaingilia hapo hapo ndio inachomolea. Kwanza amesema amekuja na Biblia ya Kiafrika na anaikubali hiyo Biblia, maana anaitumia. Sasa anaitumia na inasemaje? Naomba unipe ukurasa wa 2216 kitabu yako wewe na kukaranga nacho.
Nimefika.
Chanamka.
Inasema Uislamu, Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Inasemaje? Ati nani? Ndio. Ni neno la Kiarabu. Ndio. Aha.
Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya dini ya Kiislamu.
inayojumuisha imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Maliza. Ehe. Maliza.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
iliyoanzishwa iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu Muhammad.
Rudia tena. Na nani? Anaitwaje? Kumbe dini ya Kiislamu nani alianzisha?
Muhammad.
Waislamu takbir. Sasa kitu cha kwanza ni ya kwamba ndugu yangu anwani ni ya kwamba Biblia umekuja nayo na imekutengeneza wewe. Sasa nauliza Qur'ani yenyewe, wewe Qur'ani unakubali dini ya Kiislamu ni dini iliyoanzishwa na mtume wa Kiarabu Muhammad? 12:19 Qur'ani.
Inasema unaona, kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla
Ndio. Unaona? Maliza. Rudia tena.
ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Nani? Kumbe dini ile mwenye alileta dini ya Kiislamu anaitwaje?
Muhammad
Alafu mkuja msikizia Mungu. Inna lillahi msiba.
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa nauliza hawa Waislamu ambao wanapatikana Isiolo, wakiwa Waislamu peke yake wakose kuwa Wakristo, watapata mbingu, watapata uzima ama hawatapata uzima? Qur'an 6:158.
Inasema
Usikie hiyo anwani. Alafu amekuja akazungumzia kanzu, wacha nikutungu nikutibu. Maliza maliza haraka haraka.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Ndio. Ehe. Kumbe Uislamu tupu hawezi kukusaidia usiingie wapi?
Motoni.
Lazima uwe Mkristo ndio usiingie motoni, lakini Uislamu tupu hawezi kukusaidia. Haya, mnakataa. Tano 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 Qur'ani.
Wanaona raha, wanaona raha, wanasema ni kweli hapo.
Yaani wanasema ni hivyo. Mtakabiri. Ndio, soma 5:5 pia mtu wake.
Inasema ama hawa wanaitwa misheni wanaoingia katika Ukristo, Ukristo, Uislamu
Ehe. Maliza. Ehe. Kumbe watu wanaingia nini? Wanatoka dini gani? Kwa maana hiyo dini haikusaidii usiingie wapi?
motoni.
Bwana asifiwe wa Kristo.
Amen.
Sasa ninakuja sasa kwa kanzu, siwezi kusahau. Akaja akatoa 16 aina Walawi, ikasema kwamba yule kuhani ambaye alikuwa anaitwa Haroni atavaa kanzu takatifu ya kitani, na yeye sasa amevaa ya white, lakini ile ilikuwa kitaa.
Ya kitani inasema na Harun ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyovaa alipoingia katika patakatifu, akayaacha humo
Soma 23. Na Haroni maliza. Maliza. Kumbe hiyo kanzu alikuwa anavaa anawacha wapi?
humo ndani.
Lakini hawa wanatembea nayo sokoni, marufuku kabisa.
Ni marufuku hiyo, amesema
Sasa mada ya siku ya leo mwalimu wangu ni dini gani ya kweli ya uzima?
naam.
Kwanza dini ni njia, dini ni njia, na wamekubali walimu wa Kiislamu. Sasa hiyo dini ya kweli ya uzima ni nani? 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, njia na kweli na uzima,
Naomba urudie tena. Mimi ndimi nini? Na kumbe Yesu ndiye njia ya kweli na nini?
na uzima.
Sasa tunauliza Waislamu sasa, wanakuwa na njia ama hawana njia? Qur'ani 5:35.
Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Changamka. Enyi Waislamu, kwamba mumche Mwenyezi Mungu.
na tafuteni njia,
Waislamu watafute nini?
njia, njia.
Watafute nini? Kumaanisha hawana nini?
Hawana njia.
Waislamu hamna njia.
Ni Qur'ani yeye mwalimu.
Hiyo ni Qur'ani nimesoma. Na njia ambaye nimewaonyesha Ni Yesu mwenyewe ndiye njia. Kwa hivyo lazima mumwamini Yesu ndiye mpate uzima. Mwango, naomba unipe Wakorintho wa kwanza 3 aya yake 23.
Naam.
Yaani Biblia ni raha tu. Mimi napata tu raha wakati nasoma zile vitabu. Ndio.
Inasema nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Nanyi ni wa Kristo ni wa nani? Kwa hivyo sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa nani?
Wa Mungu.
Akaja akasema hivi ya kwamba Ukristo ulikuja nyuma, Uislamu ulitangulia.
Na
Qur'ani 16:25 tafsiri ya Barwani ya mwisho hiyo aya.
aya inasema 16
16:25. Mimi napigana vitabu tu, ninyi kujeni mpigane ngumi hapa, lakini mimi ni maandiko tu. Twende vitu.
inasema hivi, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Ehe, mnajadiliana dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
nani? Na Sasa Uislamu ulikuja nyuma, sisi tulitangulia dini ya kweli na uzima. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Atajiuma basi, utajiuma bure.